Bwana Yesu asifiwe sana. Nimuombe Mtanzania yeyote ambaye ana clip yangu ya maono ya unabii nikisema kwamba Taifa Star itafungwa, naomba nipigie simu. Kama kuna mtu yeyote ana clip au maandiko yangu yote nikisema kwamba Taifa Star ingefungwa na Waganda, naomba unipigie simu. Hakuna sehemu yoyote ambayo nimewahi kutoa unabii alionipa Mungu kwamba Taifa Star ingefungwa na Waganda, kwamba Simba ingefungwa na Vita. Hakuna popote pale, na sikuwahi, ila mtu mwenye hila Malisa aliandika ujumbe wake wa mawazo yake mwenyewe, si mawazo yangu na wala si unabii wangu. Kwa hiyo kama Mtanzania wewe uliona post yangu yeyote ikisema kwamba mimi nimesema timu ya Simba itafungwa na Vita, nitumie linki. Kama umeona nilisema kwamba labda ya timu ya Simba itafungwa na timu ya Vita, nitumie linki. Au kama kuna maandishi niliandika kwamba Simba itafungwa na timu ya Vita, naomba hayo maandiko. Kama kuna sehemu umeona nimesema ya kwamba Taifa Star ingefungwa na timu ya Uganda, naomba unitumie linki. Unabii juu ya Taifa Star niliyousema ilikuwa ni huu, na nilipopigiwa simu na Times FM nikiwa hewani nilitamka hivi: lazima ishinde Taifa Star kwa utaratibu ufuatao. Mtu akituma 1000 watapata goli 1, 2000 goli 2, 3000 goli 3, 4000 goli 4, 5000 goli 5. Na Taifa Star ilitakiwa ifunge magoli 5, lakini ni watu wawili tu walituma shilingi 3000, mmoja 1000, mmoja 2000. Na ndio maana Taifa Star ilipata nafasi za kufunga magoli mengi, lakini ilishindwa sababu watu walituma shilingi 3000. Na mimi niliomba shilingi 5000 tu watu wanitumie ili kufanya ibada kwa ajili ya kuvunja madhabahu ya miungu ya Waganda. Na nilisema kwamba Taifa Star, kama jinsi tulivyoshinda vita vya Kagera, na ndivyo tutawashinda timu ya Vita. Lakini haya hayakusemwa. Watu wakafuata maneno ya Malisa, mwanachama wa Chadema anayepotosha umma. Sababu yule Malisa aliandika maandiko yake ambayo mimi sikuandika wa mimi sikusema, na unabii wangu haukuwa kwa ajili ya kushinda ya Taifa Star kufungwa. Lakini kwa sababu hiyo hakuna aliyeona thamani ya unabii huu. Wengi wakaona mabaya mapotofu, kwa sababu watu walipotosha sawasawa na maandiko ya Zaburi ya 35 ule mstari 16, bila heshima walinizihaki kupindukia, wakanisagia maneno yao. Malisa aliandika ujumbe wake kwenye kurasa wake na akatuma yeye mawazo yake ambayo si mawazo yangu, wala sio unabii ndio utoa mimi. Lakini watu walikaa pembeni, wakiwepo watumishi wa Mungu wakasimama pembeni, wananitukana, wanadharau nabii wangu. Lakini ukiwauliza, je, maneno haya mmeyatoa wapi? Mimi nilisema wapi? Nipeni linki ya hiyo posti yangu, au ya mtu aliyewaambia kwamba mimi nitoa unabii kwamba Taifa Star itafungwa. Mwambieni awape linki ambao mimi nilikuwa nasema. Kama ni sauti hawapendi sauti ambayo ni tu ambayo nasema. Lakini baadhi ya Watanzania wakawafikiri, wakiona mtu anasema kimoja, mtu anatukana, wanaanza kutukana tu. Yeah! Lakini bila kujiuliza. Hebu ndugu zangu wa Tanzania, ndio maana pia naona kuna watu wengine wanatukana serikali. Ukiona mtu mmoja ametukana serikali bila kujiuliza ametukana serikali kwa sababu zipi? Kwa chuki zake binafsi, kwa mhemko wake binafsi, nao wanaunga kutukana. Sikilizeni waambie, muda mwingine mtalaniwa na mtaharibikiwa. Maana ukibeza maona unabii, unajaribia mwenyewe mbele za Mungu na unapoteza nafasi yako ya baraka zako. Sababu nikawauliza baadhi ya wafuasi wa jukwaa la mtume na manabii, nikawauliza hivi, kuna mtu mmoja, kuna kanabii kamoja kazinzi kazinzi hivi kanajiita nabii mkuu. Kuna kanabii fulani kanajiita kanabii mkuu kako Dar es Salaam, ni kazinzi kazinzi, kashafu maneno mara nyingi tu kule Kiba, kikasema kwamba eti huyu mchungaji amepotosha, amesema Taifa Stars inafungwa lakini imeshinda. Lakini ukiwaomba wanipe sehemu gani nimetamka, hawana. Unabii upi ninaosema hivyo? Hawana. Kwa sababu ya mapokeo ya Malisa, yule mwanachama wa Chadema ndio anaofanya kazi. Ndugu zangu, kuna muda mwingine mtaingia kwenye hukumu ambayo sio nzuri na mtapoteza mwelekeo wa maisha. Hebu tujifunze kuisimamia kweli ya Mungu. Hebu tujifunze kumwabudu Mungu wa kweli. Akisema mtu bwana mchungaji Mashimba ametoa nabii huu, mwambie akupe linki ambayo itakuwezesha wewe kuingia kwenye hiyo post ndio post mimi. Na watu wa TV online nao wanazungumza tu maneno, aitabia atafungwa, lakini mbona sauti yangu haisikiki? Na pia niombe viongozi wa serikali pamoja na vyama, naomba mjue mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Mimi Mungu amekuwa akinitumia kwa viwango vya kweli, na ninasimama kwa ajili ya kudhibitisha utukufu wa Mungu ndani yangu. Nimetumia muda mwingi nikizunguka masokoni, vituo vya magari kuhamasisha Watanzania, badala ya kuombea tu Taifa Stars, twende mpaka uwanjani tukashuhudia ushindi. Ukiingia kwenye posti zangu hivyo hivyo, ukiingia kwenye YouTube yangu Mchungaji Mashimba, utakuta hivyo nahamasisha. Ninawaambia Watanzania, Taifa Stars itashinda, twende kule. Nikawaagiza mtume na manabii na maaskofu, ibada ziwe mwisho saa 6. Yote hajaonekana haya. Wameona posti ya huyu mpotoshaji Malisa, ndo akamwamini yule, kisa tu ameweka picha yangu pale. Lakini mbona sauti yangu hakuweka? Mimi niwaambie hivi Watanzania, hakuna sehemu yoyote ambao nimewahi kusema au kutoa unabii kwamba Taifa Stars ingefungwa na watu wa Uganda au Simba ingefungwa na watu wa Kongo, timu ya vita. Kuna unabii uko mle niliuposta hata mimi nikasema kwamba timu ya Simba itashinda goli 2, wataki wasitaki. Ipo, lakini ile haikuangaliwa. Wakasimamia maneno ya upotoshaji aliyopotosha mfuasi wa chama cha Chadema Malisa. Bado Mungu wangu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ni mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu. Na viongozi wa timu hiyo ya Taifa Stars wangelielewa haya, Au pia serikali ungelewa haya, hakika ungenufaika. Mimi nimebeba agano la Mungu, ninasimama na injili ya Kristo, na Bwana amekusudia kutenda, kuponya na kuokoa, na kusudi la Bwana lazima lithibitike. Tazama, ni wakati wa kumtukuza Mungu niyemtumikia. Shalom, shalom, haleluya. Ukipenda kutaka labda ukihitaji maombi kwangu, andika namba yangu ya simu 0655 22 37 99.